Ili anga linaitwa anga la sheria. Kama mnakumbuka vizuri, anga la sheria. Nikasema kwamba hapo ndipo anapokaa shetani. Biblia inaposema hamjui ya kwamba shetani ni mshtaki wenu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Petro aligundua hiyo siri, akasema ni kama simba ungurumaye akitafuta awameze watu. Kwa hiyo hili anga ni anga la sheria. Hili anga linategemea haki na linategemea kanuni zifuatazo. Jambo la kwanza ni lazima kwanza ujipambanue kuhusu haki. Nilitolea mfano mpaka dhambi ndogo ndogo sana. Mfano, Biblia inasema ya kwamba jua lisichwe hujatubu ikiwa umekasirika, si ndio? Nilitolea mifano mingi sana, vizambi vidogo vidogo ambavyo watu wengi wakati mwingine tunavipuuzia na tunaviona vya kawaida. Lakini leo tunataka kwenda kwenye anga muhimu sana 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 sana. Ni anga muhimu. Na hili anga siwezi kuongoza watu kama hawajatoa sadaka. Ni anga ndivyo linavyotaka. Sasa tukifanya si tunalipua. Naomba uandae sadaka yako. Tunatoa sadaka afu tunaomba. Kama nilivyosema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Biblia inasema Kornelio alikuwa akitoa sadaka pamoja na kuomba. Na hata ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 6 pale utaona Sulemani alitoa sadaka ndipo akaomba maombi. Akamwambia Mungu, nataka unisaidie. Nitaongozaje taifa ulilonipa? Na ndilo kosa kubwa ambalo watu wengi tunaomba tu. Unajua kwenye hili anga nilifundishwa. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundishwa vitu vingi sana kwenye hili anga. Na nikasema sadaka ziko za aina nyingi. Naomba nieleweke hapo. Unajua unaposikia sadaka, na usisubutu kuomba maombi yasiyo na sadaka. Hili nirudie tena. Na ndio maana watu wengi hatupokei majibu. Umenipata hapo? Nilizungumza nikasema hili anga linatakiwa liambatane na sadaka ya moyo, yani moyo. Ninaposema moyo simaanishi kwamba utoe gari ndio uonekane umetoa sadaka ya moyo. Hapana. Sadaka ni yenye kugusa moyo wako. Nilizungumza nikasema hivyo. Nikatolea mfano. Sasa nisiende huko. Hili anga linaweza likafanana na anga la tano. Unanielewa? Linafanana na anga la tano. Anga la tano na lenyewe ni anga la sheria. Maombi ya mtu hayawezi kupokea majibu. Huwezi kupokea majibu kama maombi yako yalienda peke yake, hayakwenda na sadaka. Wakati wa Mungu kuyaruhusu hayawezi kupokelewa. Maombi yako lazima yakutane na kizuizi, majibu yako. Na ndio maana kuna watu wengine walikwisha kuomba maombi, inawezekana yalishapokelewa kwenye kiti cha enzi. Wakati yanaletwa, nisikilize, maombi hayaji kwako, majibu hayaji kwako hivi hivi. Siku moja nilikuwa naomba. Wakati naomba niliona malaika na vitengo 12. Unaposema ninaingia kwenye kushukuru Baba katika jina Yesu ninakushukuru, wapo malaika wanaobeba maombi ya shukrani wanayapeleka mbinguni. Ukisema nafyeka, wapo malaika wa vita. Yaani kinywa chako, sisi ni kama wafalme ambao tunasubiriwa kuamrisha. Unaposema chochote ni kama amri kwa malaika watenda kazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, Biblia inasema malaika ni viumbe, ni wale wanaowatumikia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Unapokuwa unasema tu neno ni kama unaamrisha. Sema hatujapewa macho ya roho ya kuona. Tunapokuwa tuko kwenye maombi, nisikilize, maombi kwa lugha nyingine, maombi ni chombo cha rohoni ambacho hakionekani katika ulimwengu wa damu na nyama.
Kwa hiyo unapokuwa unaomba inategemea na nguvu, yani namna wewe huku ndani una uwezo gani wa maombi, unaomba maombi ya aina ngapi. Kwa mfano ukija hapo ukaanza kushukuru, uwe una uhakika yupo malaika ambaye yupo maalum kwa ajili ya kuchukua maombi ya kushukuru. Unapokuwa unakata, wapo malaika wa vita ndio wanaofanya hiyo kazi, sio maneno yako yanaenda kuna nini, ni malaika watenda kazi wa rohoni. Na ndio maana hata katika ulimwengu wa roho, mchawi anapologa, yapo mapepo yanayochukua hayo maneno anayoyasema au mambo anayoyasema yanaenda kutekeleza kwa huyo mtu yaliyotumwa. Na sisi katika ulimwengu wa roho tunapokuwa tunaomba, wapo malaika. Ukisema Baba nataka chochote, kazi ya malaika ni kubeba na kupeleka kwenye kiti cha enzi. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo anasema hivi, Yohana anasema aliwaona malaika. Sio, unanielewa? Walikuwa na chetezo. Chetezo ni chombo. Ndani ya chetezo kulikuwa na uvumba. Sio, unanielewa? Alafu Biblia inasema walivyokuwa wakiomba huku watakatifu, wale malaika wakachukua makaa au moto wa kwenye madhabahu. Kwa mfano kama zilivyokuwa madhabahu za kwanza Agano la Kale. Kwenye Agano la Kale zile madhabahu zilikuwa zinaonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini baada ya Yesu kuja, hivyo vyote vilihamishiwa rohoni. Sijui unanipata hapo? Vilihamishiwa rohoni na vikaanza kutenda katika roho. Hivyo kwa maana hiyo, madhabahu kwenye kiti cha Mungu kuna sehemu moja ya kuteketezea sadaka kama ilivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema malaika wakachukua, Yohana aliona kwenye kitabu cha Ufunuo, akaona wamechukua moto wa kwenye madhabahu, akachanganya na maombi ya watakatifu katika kile chetezo. Halafu walipotupa duniani, Biblia inasema kukatokea radi na ngurumo, na majibu yao wakapokea watakatifu waliopo duniani. Sasa maana yake ni nini? Unapotaja uvumba ni sadaka. Unapotaja ule moto lazima kuwe na kitu kinachoteketezwa. Inateketezwa nini? Ndio maana nikasema ni lazima ujifundishe kutoa sadaka ya moyo. Na siku ile nilizungumza nikasema hivi, sadaka ya moyo mtu huwa anatoa mara hii mara moja. Yaani kama hujawahi kutoa sadaka ya kukuumiza bado hujatoa sadaka kabisa, na kuhakikishia hujatoa. Na ndio maana Biblia inasema sadaka zako na maombi yako yamekuwa ukumbusho kwenye kiti cha enzi. Si ndio Biblia inasema hivyo? Kinamkumbusha nini? Ni moyo wako. Kama kitu ulitoa chenye mguso, maana yake ulijipeleka wewe mwenyewe na moyo wako, na chochote unachokiwaza, ule moyo ulioupeleka kupitia sadaka unazungumza na Mungu kwenye kiti cha enzi, na Mungu inamkumbusha. Mimi nilisema hivi siku moja, nilisema hivi. Mimi kuna siku moja, nitolee mfano huu. Kuna siku moja, siku za nyuma kidogo, kuna mtu mmoja huwa napenda kumtolea mfano, na ndipo nilipoelewa sadaka ya moyo. Kuna mtu mmoja alipata tatizo, alikuwa na shida, alianza kupata shida ya kutokupata mtoto. Ukisikia neno inasema zawadi humpa mtu nafasi kwenye moyo wa mtu, hata zawadi inaweza kukupa nafasi kwenye moyo wa Mungu. Ni sadaka pekee inayokupa nafasi kwenye moyo wa Mungu, ni sadaka. Nakwambia ukweli, asikudanganye mtu. Watu wengine, mimi ninaposema hivi, ngoja nikupe tahadhari. Ninaposema hivi usije ukafikiri mimi nataka pesa zako. Ukiona sadaka yako hainifai, peleka popote, kikubwa uguse moyo wa Mungu. Hivyo tu. Ndio. Peleka popote ambapo umesikia Mungu anataka upeleke, peleka. Hata usiponiletea mimi, haina shida. Sio, unanielewa? Ninapokufundisha hivi usije ukawa na mtazamo, oh, mnapewa, wanatumishi wanapenda pesa. Hakuna asiyependa pesa. Si ndio? Lakini tunapenda pesa za halali. Kwa sababu hata hivyo ukinipa mimi sadaka ya moyo wako ikaniumiza, maana yako utanipa mzigo. Watu pia hicho kitu hawakielewi. Natolea mfano wa huyu dada. Siku za nyuma mimi nilipokuwa na kitenge kimoja, pea moja. Pindi nimefika Dodoma nilikuwa na pea hii. Unanipata? Shahidi waliokuaga wananiona jamani. Pea hii moja. Hiyo moja ambayo nilikuwa najifunika humu kwenye kiuno, Moja najifunika kwa sababu kulikuwa na baridi, sikuaga hata na sweta. Halafu Dodoma nimekuja, nimetoka mimi huko kwetu hakunaga baridi ya namna hiyo. Dodoma kipindi cha nyuma kulikuwa na baridi sana. Sasa najifunika. Baadaye baba akaenda akaninunulia kakoti kekundu. Sio, unanielewa? Baadaye tena nikapewa kakoti na Mama Meli, mke wa Kitua. Nikawa na vikoti hivi. Ako kakoti, ako ka traki fulani kenye bendera, rangi ya bendera ya Tanzania. Nikawa na visweta hivi mzeneke. Kakichafuka aka, ako kengine kekundu kalikuwa kazito. Sasa kile kipindi baba nilikuwa na gauni hizi. Vinguo hivi. Vingapi? Vindala ninacho pea hii. Yebo yebo tena nilinunuliwa hapo Dodoma. Pea hii. Na kakiatu pea hii. Eti Maria kipindi unanikuta pale Mlezi. Naona ule nikuta kidogo nimeerevuka. Umenielewa? Kulikuwa na dada mmoja. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara kipindi kile. Akienda da, kipindi kile alikuwa anasoma chuo. Akienda da, akirudi, anarudi na kasendo. Nimekuletea mtumishi wa Mungu. Jamani, hiyo shukrani kwenye moyo wangu. Hivi unajua, ndio maana niliwafundisha na kuambia angalieni sana. Watu ambao unapeleka gari kwenye mtu ana magari, unajidanganya, hiyo sadaka sio ya moyo. Haimgusi mtu. Si hujaenda yani hujagusa kwenye hitaji. Natolea mfano, uweze ukampa mtu mwenye nyumba 4, ukampa nyumba eti utakuwa umegusa moyo wake. Hakuna kitu kama hicho. Wewe hata kama utakuwa umejilipua, kwake hakuna nguvu ya kukubariki. Natolea mfano tu. Umenielewa? Yule mtu ananiletea, baba nilikuwa na kesha nalia namuombea. Nikikumbuka tu namuombea. Hivyo unajua, siku moja kipindi ameolewa, zimepita miaka, miaka zimeenda. Kwa kweli alinifanya mjini nipendeze. Niseme tu ukweli, yule binti alinifanya mjini nipendeze sana. Na Mungu ataendelea kumbariki maana sijawahi kusahau huo wema. Mtu aliyekuona ukiwa mchafu akathamini, huyo mtu mheshimu sana. Usifurahishwe na hawa wanaokuona angalau unang'ang'aa. Hakuna. Alithamini namna nilivyokuwa mchafu mchafu hivyo, nguo mpaka imechanika hapa katikati, alithamini. Na mheshimu sana sana. Nakumbuka hiyo siku nikaambiwa, akanipigia mme wake, alikaa miaka 2 bila kupata mtoto. Akanipigia simu mme wake, dada fulani amekimbia eti anajisikia vibaya kwa sababu hapati mimba. Nikamtafuta. Ilikuwa saa 5 za usiku. Nikamuuliza uko wapi? Sijui eti nimekimbilia wapi wapi. Nikamwambia rudi nyumbani. Akarudi nyumbani, nikampigia mume wake. Akarudi. Aliporudi kesho yake nikamuita. Nikamwambia hivi, mimi na wewe tunafunga siku 7. Nisikie Mungu. Baba, nilikuwa na kesha namkumbusha Mungu nguo zile. Ni ndogo lakini kwangu zilikuwa kubwa. Yaani najaribu kuzungumzia sadaka. Umenielewa? Baba, nilikuwa hiyo wiki sikulala hata dakika moja. Nilikuwa nikifumba macho hivi naziona zile nguo, nakumbuka ile hali niliyokuwa nayo, ndo nikakumbuka ile neno, nilikuwa duniani, nilikuwa mhitaji, nilikuwa uchi, hamkunivisha. Umenielewa? Nilikuwa nina njaa, hamkunipa chakula. Inamaanisha uhitaji. Sijui unanielewa mzee kitu, mzee Neke? Ule uhitaji, nazungumzia uhitaji wa mtu. Nakwambia hivi, sadaka ukienda kumpa mtu asichokuwa nacho ni kubwa sana kwenye moyo wake. Na mimi leo nawafundisha watumishi wa Mungu, tujifundisheni kuwajali wasiokuwa nacho, halafu tuwasaidie mahali fulani. Niliomba. Mwezi ule ule alibeba mimba. Na alienda hospitali, sijui mirija imeziba ikazibuliwa, hakuna mimba. Kapewa madawa sijui hakuna mimba. Sijui kapewa ya kupefusha mayai hakuna. Mungu akaja akakumbuka sadaka. Mimi nilikuwa namkumbusha Mungu, huyu mtu alikaa kwenye nafasi yako kipindi nilipokuwa mhitaji. Nakwambia hivi, siku 7 Sijawahi kulia tena kwa ajili yake. Hata leo nikikumbuka alikonitoa, nikisimama kumwombea Mungu anajibu, kwa sababu namkumbusha kwenye kitu alitoa kwa Mungu. Hakuninyanyasa, hakunidharau. Wengine walikuwa wakinitazama wanatamani waniteme na mate kabisa. Unaniona hivi leo jamani, nasema ukweli. Sina Mzereke siku moja alishuhudia hapa, akasema kwamba nilikuwa nikienda kwake, tunaenda na baba, anatamani kwamba niondoke, yani sina hadhi hata kuingia nyumbani mwake, si ndio baba? Si ndio wengi walikuwa wananitazama hivyo. Sasa huyo ambaye alikuwa ananithamini nikiwa na hiyo hali, ni mheshimu kiasi gani? Ni mheshimu kiasi gani? Yule aliyekuwa wengine wanaponidharau yeye ndipo ananiheshimu. Wengine walipokuwa wananitazama sio kitu, yeye alikuwa anaona kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa wanakuja hata pale kuhudumiwa niko na baba, wanatamani niwapishe, hawataki hata nisikie mambo yao. Shukuriwe Mungu aliyemsaidia huyo mzee Kitua kuniheshimu ingawa nilikuwa sina sifa. Naomba sasa tuchukue sadaka tutoe. Hili ni anga la sheria nimesema. Mimi sikupangii cha kutoa. Toa sawa sawa na kile unachosikia ndani ya moyo wako. Ukisikia 500 ndo inafaa, lakini tunafanya kanuni. Tunafanya kwa kanuni. Tusishtakiwe. Tunafanya hivyo ili tusishtakiwe.
Na rehema zako Yesu, asante kwa
Anga hili linaitwa ni anga la sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze na watu wa aina hii. Nimekuwa nikipokea watu wengi wanasema, mtumishi wa Mungu, tulipoomba tu yale maombi, mimi usiku ndo kwanza nikaota ndoto tena zile zile nilizokuwa naota, ingawa nimeomba maombi. Kuna vitu vingi. Jambo la kwanza, unisikilize vizuri. Kwa wewe ambaye tunaendelea na haya maombi lakini bado unaota tena, sijui unakula, sijui unafanya uzinzi, sijui unafanya, kuna mambo haya, nisikilize vizuri. Jambo la kwanza, kunawezekana hujakaa kwenye zile kanuni ambazo nimezifundisha. Lakini jambo la pili, sio unanielewa? Jambo la pili, inawezekana ulipoomba uliangusha ufalme wa chini, lakini wale uliowaona wanakupeleka tena ni hatua inayofuata. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa. Unanipata hapo kidogo? Yaani kwa mfano, hujanipata, ulikuwa unaota unakimbizwa, si ndio? Na kupitia haya mafundisho tukaomba kuvunja hizo roho. Nisikilize, ufalme unaokutawala, nilizungumza nikasema, na hata na wenyewe una ngazi. Una ngazi ya kwanza, una ngazi ya chini, una ngazi ya juu. Sasa mimi siwezi kujua huko kwenye labda kwenu, au mchawi aliyekuloga kakuloga mara ngapi, au kakuloga kwa hatua ngapi. Nikizungumza hatua nafikiri sijui naeleweka hapo. Kwa mfano, kiimani kila tunapoomba tunaangusha ufalme, si ndio? Sasa inawezekana ule ufalme uliokuwa chini ulishauvunja, lakini kuna ngazi hujaigusa. Sasa unavyoendelea kuomba ndivyo unavyoendelea kugusa ufalme wa juu.
Lakini jambo la pili, hatufanani. Wewe kama ni mtu special duniani, maana yako umefungwa sana. Naposema special, nafikiri hatufanani wito, si ndio? Hatufanani wito, niseme hivyo. Na hata ukubwa wa kila jambo duniani hatufanani. Sasa kama wewe level yako ile, kile kipawa ulichonacho kina nguvu ya kugusa kimataifa, maana yake hata wale waliokufunga na ule ufalme wa giza, shetani alijua wewe utakuja kuwa rais. Maana yake umefungwa kuanzia ngazi ya chini mpaka kufikia hiyo nafasi uliyokusudiwa. Ngoja nitolee mfano, naona watu hawaelewi. Nitolee mfano huu. Yusufu alikusudiwa kuwa nani? Alikusudiwa kuwa waziri mkuu, alikusudiwa kuwa kiongozi ambaye alitakiwa aongoze taifa, akiwemo na baba yake na ndugu zake mpaka mama yake, si ndio? Vita yake ilianzia kwao. Alipotoka kule kwao, aliposhinda wale ndugu zake, akachukuliwa tena mateka, akakutana na level nyingine ya vita. Alikuwa bado hajafika. Isingewezekana ashinde ndugu zake tu halafu aje awe waziri mkuu. Sahau hiyo kitu, lazima ushindane na ngazi ya juu. Ukitaka kujua hiyo, wewe fuatilia historia ya Yusufu. Alipigana kwanza na ndugu zake, ndio wakamuuza, akasogezwa kwenye level ya waziri mwingine ya yule Potifa. Umeelewa? Alipotoka hapo, kwa sababu level yake ilikuwa takiwa awe kiongozi wa juu, lazima alipelekwa gerezani akakutana na watu wa level ya juu, na vita zilikuwa hazifanani. Nichukulie mfano mwingine. Daudi alikusudiwa kuwa mfalme. Biblia inasema hivi, alivyopakwa mafuta, vita yake ilianzia huku chini kupigana na wanyama kwanza. Sio, mnanipata hapo? Akapigana na nini? Na wanyama, dubu na simba, akawashinda, akawa mtawala. Kipawa kinakuwa. Akashindana na wanyama, akawashinda, akaweza kuwa kiongozi wa wale wanyama na kuwalinda. Kikawaida mfalme anatakiwa awe na nguvu ya kulinda watu wake, si ndio? Akaweza kuwalinda kwanza kondoo. Hiyo ni ndio alitakiwa kuwa rais, alitakiwa kuwa mfalme, lakini ni sharti aanzie chini. Kwa hiyo huku alikuwa anapigana na dubu na simba, si ndio? Unanipata hapo kidogo? Akatoka pale. Kikawaida ile level ya kupigana na yule nani, alikuwa bado hajafikia kuwa rais, si ndio? Hajafikia kuwa mfalme. Alipompiga Goliath, kumbuka Goliath alikuwa mkuu wa majeshi. Unanipata hapo? Manake na yeye aliingia kwenye level ya makuu wa jeshi alipomuua nani? Goliath. Bado haikutosha, level yake sio hiyo. Ni lazima akutane na vita ya kifalme, halafu atakapoishinda ndipo awe mfalme. Na ndio maana akapelekwa akaanza kupambana na nani? Na Sauli. Kwa hiyo watu wengi unapokuwa unaomba unakata tamaa, leo tena nimeota zile zile. Sikiliza, sio hivyo. Level yako ni ya juu, ni lazima uendelee kupambana mpaka ukutane na wakuu ambako unatakiwa kuwa. Sasa watu wengine wepesi wa kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka kidogo? Nimeeleweka kidogo. Sasa nakwambia hivi, kama wewe tumekufundisha na umefanyia kazi, umeshika kanuni zote na bado ukaona vile vile, jua kuna wafalme natakiwa kuendelea kuwapiga na kuwafata, na sitakiwi kuchoka wala kukata tamaa. Ukiona kuna jambo fulani unang'ang'ana bado unaona huoni upenyo, pigana mpaka uone upenyo, hutakiwi kuvunjika moyo. Maana yake nafasi yako iko juu. Huwezi ukaja ukaitwa mfalme wakati uko hapa. Jamani, hata ni shule siku na level. Naomba usimame. Tuko kwenye anga. Tuko kwenye anga la nne. Leo tunataka kufanya maombi ya kushindana na falme na wenye mamlaka.
Jamani, huko haugusi za mizimu ya kwenu, ulishaipita. Hapa unakwenda kugusa ufalme wa giza kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waefeso. Kwani nakuomba kuwa serious. Jamani, kuwa serious eti. Sije ukaenda nyumbani ukakutana unasikia umekandamizwa zaidi. Unaenda kuja kumgusa shetani alafu kuna mambo ya muhimu haya. Jambo la kwanza, unatakiwa kutengeneza imani yako thabiti ndani yako na uamini ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Si ndio? Nimetolea mfano nikasema kwamba tunapokuwa tunaomba upo ufalme unaotuongoza na kutusaidia, sio sisi. Kwa hiyo uamini kwamba hata kama ukimaliza hayo maombi, utakaposema Bwana nilinde, wapo walinzi, hautapigwa na chochote. Na kwa sababu tumefanya na tumetimiza kanuni, naomba uingie kwenye toba kwa maneno yako dakika moja, kwa maneno yako kabisa, alafu mimi nitakuja nikuongoze. Jipambanue. Leo umeshindaje? Umeamkaje? Hebu jiangalie huku ndani, jichungulie huku ndani. Usije ukaingia kwenye maombi kumbe una ukoko wa hasira. Hebu leo kama kuna mtu unamkumbuka una hasira naye, pita kabisa mbele, mtapike madhabahuni, mwambie Bwana namtapika madhabahuni mimi leo mwana Masanja, natapika, sitaki akae ndani. Jipambanue kabisa. Na wewe unayetufuatisha haya maombi, hakikisha unafuatilia hizi kanuni ambazo nimeelekeza.
Tubu kwa ajili ya toba yako binafsi, tubia mashtaka. Neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa walio ndani ya Kristo Yesu, kwa maana sheria ya Roho uzima imeniacha mbali. Maana yake shetani anaweza kukuhukumu na akazuia maombi yako sawa sawa na mujibu wa anga la nne, ni anga la mashtaka. Hebu tubia mashtaka yote katika ulimwengu wa roho. Inawezekana ulimtukana mtu, inawezekana uliwaza mawazo mabaya. Daudi anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Inawezekana kupitia maneno yako yakawa sababu ya kupata mashtaka katika ulimwengu wa roho. Tubia mashtaka yote. Inawezekana kuna madeni unadaiwa na hujalipa. Haya ni mashtaka katika ulimwengu wa roho. Rika pasetete mama mama. Rima yanta karabasetele mama mama. Rika pasate. Anasema akusamehe uovu wako wote, akuponya magonjwa yako yote. Msamaha wako Mungu akikusamehe, maana kila kitu kinafunguliwa. Mwambie Mungu nisamehe. Rika pasetepe shandarabakase mememe. Ninaomba toba, ninaomba toba. Hem, tamka kutoka moyoni kabisa, mwambie Mungu naomba toba, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nimefanya dhambi mbele zako Bwana, nimemwaga damu isiyokuwa na hatia, nimetoa mimba, nimezulumu haki ya mjane, sijakutolea sawasawa na viwango vinavyotakiwa. Mungu nisamehe, ninaomba unisamehe Bwana. Nikisema sina dhambi najidanganya mwenyewe, wala kweli haiko moyoni mwangu. Mungu nisamehe, nisamehe Bwana. Ninatubia mashtaka yote, ninatubia uovu wote, ninatubia makosa yote, ninatubia mwenendo wangu. Ninaomba unisamehe Bwana. Neno lako linasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo. Ninaomba toba e Bwana. Yamkini shetani amenishtaki kupitia uovu wa baba zetu. Yamkini shetani amenishtaki kupitia uovu wa kizazi na familia. Yamkini shetani amenishitaki kupitia mazingira niliyopo. Ninaomba Bwana unisamehe. Ninaomba Bwana unisamehe.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Kunena kwangu, kuwaza kwangu, mienendo yangu, na mtazamo wangu, Leo ninatubia.
Kuwaza kwangu, mienendo yangu na mtazamo wangu. Leo ninatubia viungo vyangu vyote vilivyohusika Kutenda dhambi.
viungo vyangu vyote vilivyohusika kutenda dhambi. Baba, naomba nipate kibali.
Baba, naomba nipate kibali mbele za uso wako, kupitia damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
mbele za uso wako, kupitia damu yako ya thamani, kwa jina la Yesu. Leo ninatubia dhambi.
Leo ninatubia dhambi ya kumwaga damu niliyoifanya mwenyewe kwa kudhulumu Au kutoa mimba.
ya kumwaga damu niliyoifanya mwenyewe kwa kudhulumu au kutoa mimba. Baba nisamehe.
Baba nisamehe.
Nakuja mbele zako kama nilivyo, Rehema zako zinifuate, maana ninatembea katika laana, na adui amenishtaki, nami nimekamatwa, Baba nirehemu, kwa jina la Yesu.
Nakuja mbele zako kama nilivyo. Rehema zako zinifuate, maana ninatembea katika laana, na adui amenishtaki, nami nimekamatwa. Baba nirehemu, Kwa jina la Yesu.
Leo ninasogea msalabani pako, kwa kuwa neno lako linasema, kwa damu yako Yesu Kristo inatupa kibali kukiendea kiti cha rehema.
Leo ninasogea msalabani pako, kwa kuwa neno lako linasema, kwa damu yako Yesu Kristo ninakupa kibali kujiendea kiti.
Na ndiyo maana leo Baba ninakuja kwako kama nilivyo, Siku ya leo, ninadai usaidizi kutoka mbinguni.
Na ndio maana leo nakuja kwako kama nilivyo. Siku ya leo nina damu saidizi kutoka mbinguni.
Naita leo ufalme wako kwa jina la Yesu.
Naita leo ufalme wako Kwa jina la Yesu.
Baba, ninatamani na ninataka mwili wangu unyamaze kimya, mawazo ya kibinadamu yanyamaze kimya.
Baba, ninatamani na ninataka mwili wangu unyamaze kimya, mawazo ya kibinadamu yanyamaze kimya.
Nataka kwenda katika roho kwa jina la Yesu.
Nataka kwenda katika roho Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, Bwana, neno lako linasema, damu yako ya thamani inatuokoa na kutukomboa kutoka katika sheria na vifungo vya giza.
Siku ya leo, Bwana, neno lako linasema, damu yako ya thamani inatuokoa na kutukomboa kutoka katika sheria na vifungo vya giza.
Ninaita damu yako inene mema dhidi ya sadaka zote zilizokuwa zikinena mabaya kunihusu.
Ninaita damu yako inene mema Hapa nihusu.
Inawezekana ni damu zilizotolewa kwenye ukoo wetu kupitia jina ninalolitumia zinanifunga.
Inawezekana ni damu zilizotolewa kwenye ukoo wetu kupitia jina ninalolitumia
Leo ninazitubia hizo sadaka kwa damu ya Yesu.
leo ninazitubia hizo sadaka kwa damu ya Yesu.
Bwana, siku ya leo ninaomba wema wako unifuate, Lakini zaidi ya yote ninakataa roho ya kisasi kwa jina la Yesu ambayo inanifuatilia kwa nyuma, Kwa kuwa Biblia inasema watakatifu wanapokusanyika shetani naye yupo katikati yao akizunguka huku na huku.
Bwana, siku ya leo ninaomba wema wako unifuate. Lakini zaidi ya yote roho ya kisasi jina la Yesu ambayo inanifuatilia kwa nyuma. Kwa kuwa Biblia inasema watakatifu wanapokusanyika, shetani yupo katikati yao akizunguka huku na huku.
Leo imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Leo imeandikwa, mpingeni shetani
Leo shetani ninakupinga wewe uliyekuwa ukizunguka zunguka huku na huku kwenye maisha yangu, uliyekuwa ukizunguka kwenye ndoa, achia kwa jina la Yesu.
Leo shetani ninakupinga wewe uliyekuwa ukizunguka zunguka huku na huku kwenye maisha yangu, uliyekuwa ukizunguka kwenye ndoa, achia kwa jina la Yesu.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye uzao wangu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye uzao wangu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye uchumi wangu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye uchumi wangu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye huduma yangu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye huduma yangu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye afya yangu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye afya yangu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye kibali changu, achia.
Uliyekuwa ukizunguka kwenye kibali changu, achia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Leo ninakupinga kwenye mazingira yangu, uliyekuwa ukizunguka zunguka huku na huku, kwa jina la Yesu.
Leo ninakupinga kwa jina la Yesu. Uliyekuwa ukizunguka zunguka huku na huku, kwa jina la Yesu.
Hebu nisikilize vizuri, sijui unanielewa hichi ninachokuongoza. Unaelewa kama ni mafunuo ya ajabu sana? Biblia inaposema shetani alikuwa akizunguka zunguka huku na huku humu duniani, si ndio alimwambia hivyo Mungu ili apate kumpiga nani? Ayubu. Si unanielewa? Sasa Nisikilize, ukifuatilia wakati ameruhusiwa kwenda kumpiga humu na humu, hakuwa anaenda kwenye miti ila akashusha moto. Na ndio maana alileta watekaji, ng'ombe zake na kondoo zake zikafanyeje? Unanipata hapo? Zikafanyeje? Zikachukuliwa. Si ndio humu na humu? Nilikuwa nazunguka humu na humu duniani. Unafikiria anazunguka akizunguka kwenye mazingira yako, maana yake vyote vinavyokuhusu anavizungukia. Ndio maana nakuongoza haya maombi, naona kama watu hawaelewi kidogo. Umeelewa? Alipomwambia anazunguka huku na huku, akatoka kule, akaenda kwa watoto wake, akaua. Si alikuwa anazunguka humu na humu? Alipotoka pale akaua. Si alikuwa anazunguka humu na humu jamani? Akatoka kule akazunguka mpaka kwenye afya yake akampiga. Si alikuwa anazunguka humu na humu? Sasa swali kwako, anazunguka wapi na wapi? Nafikiri umenielewa kidogo. Eh? Sasa umenielewa? Ninapokuongoza haya maombi, nenda kwenye vitu vyako ambavyo najua ni vitu vyangu. Wewe ni mfanyabiashara, mimi sio mfanyabiashara. Sema Bwana Yesu, leo shetani nakupinga kwa jina la Yesu kwenye vitu vyangu ulivyokuwa ukizunguka humu na humu.
Bwana Yesu, leo shetani nakupiga kwa jina la Yesu. Ulivyokuwa ukizunguka huku na huku,
Hebu mpinge sasa kwenye vitu vyako, mpinge kwa watoto wako, mpinge kwenye biashara yako, mpinge kwenye afya yako, mpinge kwenye uzao wako, mpinge kila mahali, mpinge, mpinge.
piga kabisa, piga, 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 piga kazini, piga kila mahali, piga, piga kule kanisani, piga, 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 piga nyumbani, piga kabisa, piga kabisa, piga popote ambapo shetani anazunguka zunguka, piga.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Sio kupiga, mpinge. Imeandikwa mpingeni. Kumpinga ni kumkataza au kuzuia. Sio, umeelewa?
Amen.
Hebu fuatilia kile ninachoongea, mimi naona. Hebu fanya hivyo.
Omba, omba,
Mpinge shetani. Mwambie shetani, kwa watoto wangu huna ruhusa kwa jina la Yesu. Kwa ndoa yangu huna ruhusa na kupinga kwa jina la Yesu. Hebu omba.
omba, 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 mpinge shetani. Imeandikwa mpingeni shetani atawakimbia. Hebu mpinge kabisa kule kazini, mwambie nakupinga, mwambie hapana, nakupinga shetani kwenye biashara yangu, mwambie nakupinga ewe shetani kule kazini, nakupinga kwa watoto wangu, nakupinga, nakupinga. Mwambie shetani ondoa mikono yako, nakupinga, nakupinga kwenye biashara, nakupinga kwenye huduma yangu, nakupinga kwenye mazingira yote, kwenye mazingira yote. Mwambie shetani hapana, ninakupinga kwa jina la Yesu. Hapana, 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 ninakupinga kwa watoto wangu, hautachukua mtoto wangu yeyote. Nakupinga ewe shetani kwenye ndoa yangu, nakupinga, nakupinga, nakupinga. Mwambie hapana, ninakupinga, hapana. Mwambie hapana, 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 ninakupinga kwa jina la Yesu, nakupinga, hapana, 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 kwenye mipaka yangu yote, kwenye mifugo yangu, hapana, hapana, kwenye biashara yangu, hapana, nakupinga ewe shetani, nakupinga, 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 nakupinga. Imeandikwa mpingeni shetani na atawakimbia. Nakupinga kule ofisini, nakupinga kule kijijini kwetu, ninakupinga kwa ndugu zangu, nakupinga, nakupinga. Hapana, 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 hutachukua ndugu yangu yoyote, nakupinga. Lazima, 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 nakupinga, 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 nakupinga. Mwambie nakupinga kila mahali kwenye uchumi wangu, nakupinga. Hapana, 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 hapana. Mwambie hapana, mwambie hapana shetani, ninakupinga kila eneo kwenye usafiri wangu, nakupinga. Hakuna ajali itakayonipata, hakuna hasara nitakayoipata, hakuna aibu nitakayoipata. Sema hapana, hapana, sitaaibika mimi, nakupinga. Hebu kataa, hebu zipinge aibu zote, aibu zote pinga. Sema hapana aibu, ninakataa aibu. Hapana, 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 hapana. Sema nakataa hasara, hasara Yote nakataa, kuibiwa nakataa, nakataa na kupinga ewe shetani. Hapana, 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 hapana. Na kupinga kwa jina la Yesu Kristo, na kupinga kila eneo kwa watoto wangu. Hakuna mtoto wangu atakayeharibika, hakuna mtoto wangu atakayezaa kabla ya ndoa. Hapana, hapana, hapana. Hakuna mtoto wangu atakayeacha kuolewa. Hapana. Sema napinga. Hapana, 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 hapana.
Sema kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, siku ya leo Biblia inasema shetani ni mshtaki wenu, anazunguka huku na huku ili apate kukumeza. Leo ninalikamata anga la nne ambalo limemeza vitu vyangu vingi kwa jina la Yesu. Leo napeleka damu ya Yesu imeunganishwa na sadaka yangu ya moyo, ninakwenda kwenye anga la nne. Leo imeandikwa kwa damu ya Yesu tumekombolewa kutoka katika ufalme wa giza tukaingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Leo ninapeleka damu ya Yesu kwenye hilo anga la nne kwa jina la Yesu. Leo navikomboa vitu vyangu vyote vilivyozuiliwa hapo kwa jina la Yesu. Hebu nenda katika roho, fuata vitu vyako vyote vilivyozuiliwa kwenye anga la nne. Kaa rohoni, acha kukaa mwilini. Kaa, ondoa mawazo unayoyawaza nje ya maombi, yaondoe.
Peleka damu Yesu, fuata vitu vyako vyote vilivyopotea. Fuata mume wako, fuata watoto wako wa kiroho, fuata, hebu wafuate. Fuata uchumi wako uliokamatwa anga la nne, fuata, vifuate vyote. Fuata upako wako, fuata kipawa chako kilichokamatwa na kufungiwa anga la nne, fuata, peleka damu ya Yesu. Hebu futa kabisa kila mashtaka, futa, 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 futa mashtaka yote, futa. Oh, sema nafuta, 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 nafuta uhalali wowote wa shetani kwenye anga la nne, nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta maneno, nafuta mashtaka, nafuta hukumu, nafuta, futa kabisa, futa kabisa, futa kwa damu Yesu, futa kwa damu Yesu, futa kwa damu Yesu, futa maneno, futa laana, futa mashtaka, futa, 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 futa. Chukua vyote, anza kuchukua, anza kuchukua. Chukua watoto wako, chukua uzao wako, chukua pesa zako, chukua magari yako, chukua biashara yako, chukua huduma yako, chukua watu wako, chukua vyote, chukua kwa imani, chukua, chukua huku unapeleka damu ya Yesu. Imeandikwa kamshinda kwa damu ya Yesu. Peleka damu ya Yesu, chukua vyote, chukua, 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 chukua vyote. Rapapapapa, rapapapa, omba, rikapasatapa, chukua vyote kwa jina la Yesu, chukua.
Shandarabasika. Usifanye uzembe, omba, omba, omba. Hebu hakikisha unajiconnect, uone kabisa unaenda. Sikiliza, Yohana alisema hivi, nilipokuwa katika siku ya Bwana, nilipokuwa katika roho, nikamuona Bwana. Hebu muone Bwana.
Omba, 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 omba. Jiconnect katika ulimwengu roho. Nena kwa lugha huku unafuata. Rikapasatapa, eriakapasatapa, yokotakarapapa, yakapasatata, eriapapapapa. Hebu chukua vyote, rapakata. Huku unanena kwa lugha, rikapasatata, eriakapapapapasa, yakatakapa, rikapatakapa. Chukua haki zako zote, chukua mali zako zote zilizofichwa, chukua, chukua, chukua uzao wako, chukua kizazi chako, chukua, chukua, chukua mapato yako, chukua wateja wako kwenye biashara, chukua kwenye anga la nne, chukua wote. Rapasakatapa, eriapasakatapa, yakaparapasetete, rapasatapapa, yakapapapapa, erapapapapa, yakatapapapa, erapapapapa, yakatapapapa, yakatapapapa, yapapapasatapa. Chukua vyote, chukua, chukua, chukua kwa imani, kwa imani, chukua, chukua watoto wako, chukua mume wako, chukua kazi yako, chukua, chukua upako wako, chukua kibali chako, chukua vyote kwa jina la Yesu.
Nisikilize, Nasukumwa sana. Hebu wewe mwenye watoto ambaye unaona mtoto wako kuna mahali amekwama, hebu mtoe katika ulimwengu wa roho ambapo amekamatwa kwenye hilo anga la nne. Sikiliza, inawezekana ulikwisha kupokea majibu, lakini hilo anga la nne lilificha. Unaona mtoto wako anaharibika, hebu mfuate katika ulimwengu wa roho, mtoe huko, mnyang'anye shetani, muondoe kwenye tabia za shetani. Mme wako anaharibu haribu afya yako, uchumi hauendi, kibali chako, nenda katika ulimwengu wa roho.
Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Imeandikwa hakuna hukumu ya adhabu kwa walio ndani ya Kristo. Leo napeleka damu ya Yesu ikafute hukumu zote, kila hukumu iliyohukumu watoto wangu, kila hukumu iliyohukumu kizazi changu, kila hukumu iliyohukumu fahamu wangu, kila hukumu iliyonihukumu. Leo napeleka damu ya Yesu. Hebu mimina damu ya Yesu kwenye magereza, kila magereza, magereza yote peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye magereza walikofungiwa watoto wako, walikofungiwa mke wako, alikofungiwa mume wako, ilikofungiwa biashara yako, ilikofungiwa ndoa yako, peleka damu ya Yesu. Rapasakatasha yeberapasatakapa rikapasakata erapatakapa erapakataka. Peleka damu ya Yesu, damu ya Yesu ikayateketeza walinzi, mapolisi wote, mapolisi wote, wanasheria wote, damu ya Yesu ikawateketeze kabisa, ikawateketeze kabisa. Rapasakata papa papa yakata papa papa.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo wale wote waliokuwa wameshikilia majibu yangu, maombi yangu kwenye anga la nne, ninawakamata wote hao wazee wanne, ninawakamata kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwenda magharibi.
Leo waliokuwa wameshikilia majibu yangu, maombi yangu kwenye anga la nne, nawakamata wote hao wazee wa mji, nawakamata kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwenda magharibi, waliokuwa wanazuia vitu vyangu, nawakamata.
Waliokuwa wanazuia vitu vinavyotoka magharibi, na wakamata. Unajua ni wanne kwa nini? Wanazuia pande nne zote. Baraka zako ziko pande nne. Unanipata?
Amen.
Kwenye lile anga sinisema wako wanne, wanazuia pande nne. Yaani kazi yao kuzuia. Sio, unanielewa? Biblia inasema pepo wa magharibi, pepo wa mashariki. Sio, unanielewa?
Amen.
Hebu kwa jina la Yesu, Leo ninamfuata yule anayekaa upande wa mashariki ili kuzuia haki zangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leo ninamfuata yule anayekaa upande wa mashariki ili kuzuia haki zangu kwa jina la Yesu.
Hebu mfunge sasa, mnyang'anye vitu vyako vyote.
Nyang'anya.
Halafu ukimaliza mpige, mshushe kuzimu.
Nyang'anya. Piga kabisa. Nyang'anya, nyang'anya pesa zako. Nyang'anya, piga kabisa. Imeandikwa washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Hebu sema na kuponda kwa jina la Yesu, achia watoto wangu. Na kuponda kwa jina la Yesu, achia mme wangu. Na kuponda kwa jina la Yesu, achia biashara yangu. Na kuponda kwa jina la Yesu, achia uzao wangu. Na kuponda. Imeandikwa washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Hebu ponda kabisa, hebu ponda kabisa, hebu ponda. Rusha mikono yako, ponda kabisa, ponda huyo. Rapakatapa eriakatakasakapa, ponda, mwambie achia, achia uzao wangu, achia elimu, achia kipato changu, achia, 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 achia. Mwambie na kuponda kwa jina la Yesu. Imeandikwa watapondwa kabisa, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Leo nakuponda, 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 na kunyang'anya. Achia yangu, achia pesa zangu, achia kipawa changu, achia pesa zangu, achia mashamba yangu, achia huduma yangu, achia. Mwambie achia kila kitu. Rapasakata eriapasakata eriapapapapapa yokotakapa yapatakasekepe ribapasatapa erapakatapa yakatapa. Mwambie achia. Rikapasatapa erapakatapa yokotakapapapa yapapapapapa yakatokosakapa erapakatapasete yakatapakatapa yakatakarapapa yapapapapapa. Mwambie achia nyota za watoto wako, achia nyota za watoto wangu, achia nyota ya watoto wangu, achia nyota ya uzao wangu, achia nyota, achia vyote. Rapapapapapa.
Sema kwa jina la Yesu, leo kila mkuu wa giza Aliyekamata upande wa magharibi, upande wa machweo, leo ninamfuata kwa jina la Yesu.
Aliyekamata upande wa magharibi, upande wa mashariki, leo namfuata kwa jina la Yesu na kufunga kwa minyororo ya shaba na chuma.
Ninakufunga kwa minyororo ya shaba na chuma. Leo Biblia inasema mtu mwenye nguvu alindavyo vitu vyake viko salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye atamkamata, atamfunga na kuchukua mateka.
Leo Biblia inasema alindavyo vitu vyake viko salama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye atamkamata, atamfunga na kuchukua mateka.
Hivyo kwa jina la Yesu, leo vitu vyangu vyote ulivyovizuia muda mrefu na vichukua kwa jina la Yesu.
Hivyo kwa jina la Yesu, leo vitu vyangu vyote ulivyovizuia nachukua kwa jina la Yesu.
Hebu chukua, chukua.
Chukua, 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 chukua vitu vyako vyote alivyozuia kwa muda mrefu. Chukua, chukua watoto wako, chukua mume wako, chukua vyote, chukua, chukua ajira yako, ajira ya watoto wako, kazi ya watoto wako, chukua vyote, chukua, chukua na chukua, nachukua kwa Yesu, nachukua nafasi yangu iliyoibiwa, nachukua. Hebu chukua nafasi yako iliyoibiwa, chukua, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako iliyoibiwa, chukua, chukua ufahamu wako ulioibiwa, chukua, chukua, chukua heshima yako, chukua, chukua, nachukua, nachukua heshima yangu, nachukua nafasi yangu, nachukua watoto wangu, nachukua, nachukua huduma yangu, nachukua watu wangu, nachukua pesa zangu, nachukua kampuni yangu, nachukua. Hebu chukua watoto wangu wa kiroho na wachukua, watoto wangu wa kiroho na wachukua, watoto wangu wa kimwili na wachukua kwa jina la Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninateka wewe pepo unayekaa upande wa kaskazini, kwa jina la Yesu, achia vitu vyangu vyote na wala hautazuia.
Leo unayekaa kaskazini, achia vitu vyangu vyote, wala hutazuia.
Ninakufunga kwa minyororo ya shaba na chuma na kushusha kuzimu kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninakufunga kwa minyororo ya shaba na chuma na kushusha kuzimu kwa sababu vitu vyangu vyote achia kwa jina la Yesu, wala huna mamlaka tena, kwa sababu
Vitu vyangu vyote achia kwa jina la Yesu, wala huna mamlaka tena, kwa sababu nimetambua ni haki yangu kwa jina la Yesu.
ni haki yangu kwa jina la Yesu.
Wewe pepo wa kusini, sikiliza neno la Bwana, imeandikwa, wewe kusini hautazuia.
Wewe pepo wa kusini, sikiliza neno la Bwana, imeandikwa, wewe kusini hautazuia.
Hivyo leo ninakuapisha, achia vitu vyangu vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu.
Hiyo ninakuapisha, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu.
Hebu omba sasa, omba.
Wewe mwambie achia, mwambie achia, omba, omba, mwambie achia kwa damu ya Yesu, achia vitu vyako vyote, achia, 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 achia mme wangu, achia mke wangu, mwambie achia. Hebu piga kabisa, mwambie achie kwa jina la Yesu, achia vyote, achia, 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 achia kanisa langu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Nisikilize nikwambie, utawala wa mtu uko katika eneo alilopo. Unanipata? Sasa hili anga linaambatana na wenyeji wa mji kama mnakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kuiteka, kila mtu ateke eneo la kwao. Watu tunaokaa Dodoma, tunaiteka Dodoma na kuiapisha iachie haki zetu Dodoma pamoja na nchi. Kwa wewe unayekaa Tanzania, kwa wewe unayekaa Dodoma, unayekaa Dar es Salaam, sema Dar es Salaam ni achia vitu vyangu, na wewe Tanzania achia. Unayekaa Marekani, sijui jimbo gani, taja lile jimbo, taja na nchi, taja na bara. Umenielewa?
Amen.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Haya, omba.
Omba, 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 liapishe, liapishe kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia Dodoma, achia, achia, achia nafasi yangu, achia, achia. Hebu omba kwa kina zaidi, omba, omba, iapishe Dodoma, achia. Kama uko Dar es Salaam, iapishe Dar es Salaam, iachie. Kama uko Marekani, iapishe Amerika, achia. Kama uko China, iapishe China, iachie. Kama uko Uingereza, UK, iapishe UK, achia.
Kama uko Rwanda, iapishe Rwanda, iachie. Kama uko Kenya, iapishe Kenya, iachie. Iachie nafasi yako. Achia utoto wangu, achia kibali changu, achia watoto wangu, achia pesa zangu, achia mpenyo, achia mpenyo, achia fursa, achia wateja, achia pesa, achia rapasakapa, iapishe, achia. Tumia mamlaka yako, achia, achia kazi, achia, achia kibali, achia, achia uchumi wangu, achia, achia kibali, achia kupanuka, achia uzao wa kiroho na wa kimwili, achia, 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 achia Dodoma, Dodoma na kuapisha, achia, achia, achia vyote vinavyotamaniwa na mataifa, achia, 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 achia
Sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Wewe anga la Dodoma, anga la Tanzania, anga la Afrika Mashariki, anga la Afrika, bara la Afrika, sikiliza neno la Bwana.
La Dodoma, la Tanzania, anga la Afrika Mashariki, anga la Afrika, bara la Afrika, sikiza neno la Bwana kuanzia leo, wewe
Kuanzia leo, wewe uliumbwa kwa ajili yangu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, hivyo vyote ninavyotaka viko kwako, hivyo nakuapisha, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya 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 Yesu, vyote
Hivyo vyote ninavyovitaka viko kwako. Hivyo ninakuapisha, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya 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 Yesu. Vyote ninavyovitaka kwa jina la Yesu leo ninaamuru viumbe vyote visikie sawa sawa na kazi ambayo Bwana alinipa chini ya jua, na waikubali kwa jina la Yesu.
leo ninaamuru nisikie sawa sawa na kazi ambayo Bwana amenipa sitajua nawe kubali kwa jina la Yesu.
Itangaze kazi yako. Tangaza kile unachotaka, tangaza.
Tangaza unachokitaka. Kama unataka kuolewa, sema natangaza kuolewa. Kama unataka kazi, sema natangaza kazi, nimepewa. Hebu tangaza kwa imani, nimepewa kwa jina la Yesu. Kama unataka kustawi, tangaza nimestawi kwa jina la Yesu. Kama unataka kuinuka kiroho, kiutumishi, tangaza nimeinuka kwa jina la Yesu. Kwa imani kabisa, tangaza nimepona. Kama unauma, sema nimepona, ni mzima kabisa kwa jina la Yesu. Tangaza, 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 tangaza hivyo kwa jina la Yesu. Tangaza nimefanikiwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza nimestawi, ninatangaza nimefanikiwa kwenye kila eneo, ninatangaza niko juu wala siko chini, niko juu. Ninatangaza mimi ni mtu mkubwa katika mataifa, ninatangaza. Hebu tangaza hivyo, rapa pa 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 shakarabasata papa eria papa papa papa, katika jina la Yesu,
Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi. Mmechoka? Hebu sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Leo sikiliza anga la nne.
Sikiza anga na kuteka na nakuketisha Mfalme Yesu kwa jina la Yesu.
Ninakuteka na ninamketisha Mfalme Yesu kwa jina la Yesu. Leo kiti cha kuzimu nimekikatakata na hakina nafasi tena kwa ajili ya maisha yangu na uzao wangu na wote wanaonihusu kwa jina la Yesu.
Leo kiti cha mizimu nimekikatakata na hakina nafasi tena kwa jina la maisha yangu na uzao wangu na moto kwa jina la Yesu.
Leo ninamimina sadaka ya damu ya Yesu.
Leo na sadaka ya damu ya Yesu, hivyo itakuwa ukumbusho kuanzia sasa.
Hiyo itakuwa ukumbusho kuanzia sasa. Natangaza roho ya kushinda, natangaza roho ya uzima, natangaza roho ya kibali, natangaza uzao, natangaza kuongezeka, kupanuka kila eneo kwa jina la Yesu.
Natangaza roho ya kushinda, natangaza roho ya uzima, natangaza
Natangaza roho ya ushindi, natangaza kutawala popote nitakapokanyaga kwa nafasi yangu kwa jina la Yesu.
ya ushindi, natangaza kutawala kwa jina la Yesu.
Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Tumeishia hapa. Ya, Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.
Amen. Makofi kwa ajili ya Bwana. Makofi ni machache. Makofi, makofi, makofi. Basi tusimame tuailishe ibada yetu kwa njia ya maombi. Tusimame wote tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja na sisi. Mungu Roho Mtakatifu, umetufundisha, umetulinda na umetuongoza katika maombi haya. Ninaomba Roho Mtakatifu utuwezeshe hata tunapoondoka kufika majumbani kwetu, utusaidie tuweze kuomba zaidi na zaidi.
Katika jina la Yesu natangaza ulinzi wako na damu yako ya thamani ikatufunike katika jina la Yesu, amen. Makofi kwa ajili ya Bwana.